Slogan yetu sisi Zone Mark Land Survey Company Limited, ardhi ni mtaji.
Ardhi ni mtaji. Kwa nini ardhi ni mtaji?
Ardhi inakusaidia popote kwa muda wowote, anytime. Yaani Luziro, tuseme kwamba hii labda ardhi ya Patrol Center wakati inanunuliwa labda Wakatoliki wale, mimi nimeona hii document inawezekana nilikuwa sijazaliwa kabisa, na gharama walionunua unaweza ukacheka.
Ndio. Sawa. Nakumbuka miaka ile. Kwa sasa hivi ukiangalia.
Kwa sasa hivi hapo vipi?
Na wakisema wagawe lile eneo kwamba waweke viwanja bwana, wananchi bwana, mkae basi kidogo hata eka ngapi hapo.
Vipi kama hiyo ardhi ingekuwa ni ya Luziro, unasema sasa hapa nataka nikate viwanja. Au mimi na experience nimefanya kazi pale Kasulu Motel. Maana eneo la Kasulu Motel ilikuwa ni eneo lote kubwa.
Sawa. Mpaka huku juu kote.
Baadaye tukafanya kazi ya kufanya subdivision ya kupata viwanja.
Sawa.
Sasa wakati anapata lile eneo, si ndio, ni miaka, ardhi ilikuwa ni ya, yani ya chini ya gharama ndogo.
Wanapewa kiwanja kwa bei ndogo kabisa kololo.
Lakini tumepima viwanja zaidi ya viwanja 100 na ameuza pale, unafikiri amevuna shilingi ngapi? Ardhi ni mtaji.
Vijana ambao sasa hivi wanajitafuta, wanatafuta maisha. Mji umeshajaa hapa mjini hapa, palishajaa watu, si ndio? Unawashauri wakawekeze wapi kwenye masuala ya ardhi?
Swali zuri sana. Si ndio? Basi tu kwa mfano Kasulu, unajua Kasulu ni center ya huu mkoa eh?
Ndio.
Na ndio maana ukipata historia kidogo, yani pasinge kuwa ziwe Tanganyika lile.
Ambao liko kule.
Hapa ndio tukiwe mkoa.
Lakini hata miaka mingi inawezekana pia tukaja tukapewa mkoa, tukawa mikoa miwili, kwani kuna shida?
Maana yake kipewa mkoa kweli inaweza kawa jiji, kwa sababu sasa hivi Kigoma si manispaa.
Manispaa inaweza ikawa jiji, sisi tukapewa mkoa, maisha yakaendelea. Inawezekana.
Kwa sababu zinafunguka. Kwa mfano unapoenda labda hii barabara ya Buhigwe bado panafunguka kule, unaweza ukawekeza.
Tukaweka kule Muyama wakapewa wilaya, alafu Buhigwe na kwingine ikawa tena ni wilaya za mkoa wa Kasulu.
Lakini barabara ile ya Kibondo Road ni sehemu ambapo panafunguka sana, kwa sababu tayari tuna Kasulu DC iko kule.
Ndio, na tuna Makele kule.
Kwa hiyo hapa katikati hapa kuna ni sehemu ambapo unaweza ukafanya uwekezaji, ukanunua ardhi ikatulia tu.
Alafu one day ukafanya kitu chako.
Na mimi nashangaa kwa mfano matajiri kwa mfano Kasulu. Yaani huwa kwenye mambo ya kuwekeza labda kujenga hoteli wanafanya kama kuigana. Unakuta labda sehemu moja labda stendi pale lodge kama 15 zimepangana. Lakini mtu angeweza kuamua akaenda mbali akaweka vitu watu wanakuja.
Unaweka hoteli yako labda ni nje ya mji, kama abiria anasafiri, kuna usafiri unatoka kwenye hoteli nampeleka stendi, maisha yanaendelea. Shida hatuwazi mbali pia sometimes kwa sababu ya maybe elimu labda na zile exposure kutoka pia kujifunza kwa wengine huko, tunaigana hapa hapa mjini.
Hatuwazi. Ni kuigana, lakini pia
Ukijenga shule wote tunajenga shule, ukijenga guest wote tunajenga guest, ukijenga
hapo hapo. Yaani wewe ndio unajenga guest hapo, mimi nakuja kujenga nyuma. Ufikiri kwamba umejenga guest mimi nikafanye nini? Kitu kingine ambacho ni kipya.
au kinaweza kikaja kikasupport hiyo guest yako, mimi nikaona kutokana na kuweka guest yako hapo.
Yeah. Kwa hiyo yuko hivyo.
Vijana changamkeni bwana.